Anakuja kama watu wa Morombo wakati tunakujaga ile jioni kila Jumapili saa 9 kwa ajili ya kuzungumza kidogo na baadaye kwenda. Sasa kwa kweli alibarikiwa, lakini alikuwa na shida kidogo kwenye kufikiri, kwa sababu ni shida inatokea. Kuna watu wengine ambao wanaweza pia kuwa na hiyo shida. Sasa akawa anahudhuria semina za hawa vijana. Siku moja akaambiwa basi wakapewa, na alikuwa na mtu ambaye anahudhuria kabisa vizuri kila wakati tangazo likitolewa kwamba waje kanisani wakutanike kama vijana, wanakuja wanaenda. Sasa baadaye wakaambiwa baada ya kipindi cha Jumapili moja nayo ilikuwa ni Jumapili ya Pasaka, kwamba watakaporudi nyumbani waje kila mmoja, wale vijana ambao walikuwa wanakusanyika, kila mmoja aje na chupa, kwa sababu waende na vyupa vilivyotupu. Lakini wanaporudi kwa ajili ya masemezano mengine, aje na ameweka kitu ndani ya kichupa kile kinachoonyesha ishara ya matumaini mapya, ishara ya ufufuko, ishara ya maisha, ishara ya maisha. Sasa mmoja akaenda, hii alikuwa anaitwa Getu. Alikuwa anaitwa nani? Getu. Alikuwa Getu. Nasemaga Getu eh? Aha. Sasa Getu akaenda akasema, mimi kwa sababu napenda maua, ishara ya matumaini mapya, ishara ya maisha, ishara ya uhai, mimi naweka ua langu pale. Getu akaweka ua pale kwenye chupa, kaleta. Mwingine alikuwa anaitwa Baraka. Baraka akasema, kwa sababu mimi hao watu wengine pengine wanaleta vitu na mimi najua napigaga boda na mimi sitaki kujipendekeza sana, ngoja niweke jiwe kwenye chupa. Halafu mwingine alikuwa anaitwa Mary. Mary alikuwa anapenda vipepeo, kipepeo. Akasema ngoja mimi niweke kipepeo kwenye kichupa changu, kuonyesha ishara ya maisha, kwa sababu kipepeo anapaa anaenda juu kabisa. Kwa hiyo ni ishara mpya, amesha vua lile liganda lake linalombanaga na ameshatoka. Kwa hiyo ni kama ufufuko, ameshatoka kwenye libu lake, kakuru, ameshatoka kwenye kakuru. Sasa mmoja sasa huyu Mage, kwa sababu yeye hakujua kitu, akapeleka tu chupa yake ikiwa tupu, haina kitu ndani. Sasa wakaenda, Jumapili imefika, wanaitwa sasa mbele. Sasa wale ambao wameleta vyupa na kuonyesha ishara ya maisha mapya waje mbele. Wakaanza, huyo mmoja akaleta ya kwake ina ua, akafungua akasema, oh, ameleta vizuri, inaonekana vizuri. Mwingine aliyefuata akaleta ile ambayo ina maua, akafungua, oh, huyu amepatia vizuri, watu wanashangilia tu. Akaja Baraka akaleta chupa chake kilikuwa na jiwe. Sasa akasema, nani huyu sasa ameleta jiwe? Jiwe linakuwaje ishara ya matumaini mapya ama ishara ya maisha mapya? Baraka akasema ni mimi nimeleta, na nilitaka tu niwe tofauti kwa sababu nilijua watu wengine wataleta maua, watu wengine wataleta hivi na hivi, lakini mimi niliamua kuwa tofauti, kwani lazima nifanane na watu wengine. Haya, Baraka akasema. Basi baadaye akaja huyu Mage. Kwanza alisimama kule akasema chupa yangu ifunguliwe tu pale. Akaona hakuna kitu ameweka ndani, hakuna chochote kilichoko ndani. Kwa hiyo akasema nani sasa huyu? Sasa huyu anatudanganya namna hii. Sasa akaambiwa okay, nani ameleta hii? Mage akanyosha mkono akasema ni mimi nilileta hii. Akasema kwa nini hujaweka kitu chochote ndani? Akasema mimi nilivyokuja kwenye ile yale makutano ya vijana tulivyokutanika pamoja, nilisikia kwamba wanawake walivyoenda kaburini walikuta kaburi liko wazi. Kaburi liko nini? Wazi. Kwa hiyo sasa baada ya kutoka pale nikasema kama ishara ya maisha mapya niache hii chupa kikiwa wazi, kwa sababu kaburi liko wazi, na kwa hiyo ni ishara ya matumaini mapya kwamba kila ambacho tulitegemea kimfunike Mwokozi kisimfanya atoke ndani, basi kila ambacho kilikuwa kinamzuia sasa hivi hakimzuii tena. Kwa hiyo ni tupu, na ndio maana nikaleta. Watu wakashangaa, so Magi kweli ni kama Mage ni kama alikuwa na point hapa kwamba kaburi li wazi na sasa yeye ametoka kule alivyokuwa, na ni ishara ya matumaini mapya kwa sababu kaburi halikuweza kumshikilia kabisa kwenye maisha yake, na hivyo ni maisha mapya, na kwa sababu amefufuka, amefanya pia na sisi tufunguke kwenye maisha yetu mbali mbali. Tumsifu Yesu Kristo. Mage amepata, na kwa kweli watu wakamshangilia pia Mage kwa sababu ya kufanya hivyo. Ni uamuzi, japo alikuwa na shida ya kufikiri, lakini aliweza kupata swali hili, aliweza kupata mfano wa maisha mapya. Kristo, ndugu zangu, amefufuka na kaburi li wazi, na tunaona leo kwenye somo la Injili kama tulivyochagua. Hili somo huwa linasomwa Jumatano katika wiki ya kufufuka Mwokozi, lakini tumeamua kwa sababu linabeba taswira ya sisi mahujaji, watu ambao wako kwenye safari. Mahujaji ni watu ambao wako kwenye safari, na ndio maana tukaanza safari yetu pia hija, tukatembea mpaka tukafika hapa. Lakini si tu safari ya kimwili kama tulivyoonyesha kwamba pengine tumeweza mafuta yale tukatoa mafuta ambayo tukafanya mazoezi, lakini ni mazoezi vile vile ya kiroho. Sisi watu ambao tuko kwenye safari ya maisha kama vijana tunapitia mengi, lakini ufufuko wa Bwana unatuletea matumaini mapya kabisa. Amefufuka ili aweze kuzungumza na sisi kama alivyozungumza na hawa watu wawili walivyokuwa wanaenda Emau. Anazungumza na wewe, anazungumza na mimi kwa njia ya kipekee kabisa. Na sasa anapozungumza naye, anazungumza nasi kwenye neno lake tulilosikia, na baada ya hapo tutapokea Ekaristi Takatifu. Sababu wataalamu wa maandiko matakatifu wanasema safari hii ya wana wawili, huyu Kleopa na mwenzake kwenda Emau, ni safari ya kiliturujia. Tunakuja pia tunasikiliza neno lake, liturujia ya neno, halafu baada yake tunapokea Ekaristi, liturujia ya Ekaristi, na mioyo yetu inawaka katika kumpokea Mwokozi. Kwa hiyo neema hiyo ndio tunaomba pia ndugu zangu, kwamba tumeweza kutembea kimwili hivyo, lakini pia tulikuwa na nia zetu mbalimbali tulizozibeba. Tuwe kama hawa wanafunzi pia, tujue kwamba kaburi li wazi. Yesu Kristo ameshinda yale ambayo yanaweza kudidimiza kwenye maisha, na yeye ametupa fursa mpya kama vijana ya kuendelea mbele. Tumtambue basi tunavyoshiriki adhimisho hili la misa takatifu, tunapopokea Ekaristi. Nena chochote unapopokea Ekaristi, unapopiga magoti baada ya kupokea Ekaristi, mwambie chochote na moyo wako utawaka pia katika kumpokea. Wanafunzi walimtambua katika kuumega mkate. Ni sala yetu pia kwamba tutakapopokea Ekaristi, yeye mwenyewe atatusaidia ili tuwake yale ambayo yalikuwa yanatudidimiza, yale ambayo hayako wazi kwenye maisha yetu, basi tujue kwamba kaburi liko wazi na kwamba ametufungulia pia milango, ametufungulia pia njia. Kuna vikwazo pengine yanakuzuia kama tu mawe yalivyozuia yeye kutoka, lakini baadaye jiwe likaondolewa na yeye akaweza kutoka kaburi na kaburi likawa wazi. Leta pia nia yako kwenye misa hii takatifu kwamba baada ya kusikiliza neno hili, baada ya kutembea kama wao wanafunzi wa Emau, na wewe pia uweze kumtambua Mwokozi katika kupokea Ekaristi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema, na hiyo ndio asili yake. Wow. Amefufuka kweli kweli. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Na sasa tusimame na tukiri imani. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana huleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima milele ijayo. Amina. Sasa tunakuja sasa kwa ajili ya kuleta maombi yetu kwake Mungu kama nia zetu mbalimbali na.